Katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM, mwenyekiti wa CCM Rajabu Abdallah akiongozana na kamati ya siasa mkoa wa Tanga, madiwani, wanachama na wananchi wa jiji la Tanga wamejitokeza kufanya usafi katika soko la Mlango wa Chuma, Ngamiani na Mgandini, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM. Akizungumza na wananchi, mwenyekiti Rajabu ameueleza umma jinsi serikali ilivyotoa fedha kwa ajili ya kuboresha ujenzi wa masoko ndani ya jiji la Tanga.
Tupendeza kwa maelekezo ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa tukiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba siku ya leo viongozi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunafanya usafi katika maeneo mbalimbali katika miji yetu, na sisi kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ikatupendeza kwamba usafi huo tuje tuungane na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanga na serikali zote za mitaa pamoja na viongozi wa serikali kuu pamoja na jiji kuhakikisha tunashirikiana wenzetu kufanya usafi katika maeneo mbalimbali katika mji wetu wa Tanga. Tumetoka soko la Mlango wa Chuma na mitaa mbalimbali na sasa tuko soko la Ngamiani na viunga vyake. Lakini kabla sijasahau, bahati nzuri Mheshimiwa Rais amesikia kilio chetu, ameamua kuja kutujengea masoko ya kisasa, soko kubwa pale Mgandini, soko la kisasa Makorora na soko la kisasa Mlango wa Chuma. Na hivi ninavyowaambia, muda si mrefu, kama sio ndani ya wiki hii au wiki ijayo, wafanya biashara soko la Mlango wa Chuma tutawahamishia kwenye ofisi ya CCM wilaya ya Tanga ili kupisha ujenzi kwenye soko lile la Mlango wa Chuma ili tuwe na soko la kisasa. Na wakati huo Mheshimiwa Rais ameshatafuta fedha kwa ajili ya kujenga soko kubwa la kisasa la mkoa wa Tanga kwenye eneo la Mgandini lenye thamani ya shilingi ngapi?
Bilioni 23.8.
Bilioni 23, bilioni 23. Soko hilo tunakwenda kulijenga pale eneo la Mgandini. Ni soko kubwa ndugu yangu kuliko la Dodoma unaliona. Ni soko kubwa kuliko la Dar es Salaam unaliona Magomeni na Kisutu. Ndio za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa jiji kama jiji, wajibu wao kukarabati haya masoko. Lakini masoko haya ukumbuke, kuna soko la Mgandini, Makorora, Mlango wa Chuma pamoja na hili. Kwa hiyo kama ni ukarabati, walitakiwa ukarabati masoko yote. Kwao wao kutokana na maingizo ya jiji ni madogo, hawezi kukarabati masoko yote. Wao wajibu wao kukarabati soko hili sasa la hapa Ngamiani, kuhakikisha sasa wanaondoa mabati yote mabovu, kuweka bati mpya, kuhakikisha sasa miundombinu hii ndani ya soko hili inaimarika na inaboreka.
Aidha, Mwenyekiti Rajabu amewataka watumishi wanaopewa dhamana kusimamia vizuri na kuhakikisha halmashauri inasimamia kampuni zilizopewa kazi ya kufanya usafi katika masoko hayo.
Hii ni ishara kwamba watu wanaopewa dhamana huwa hawawajibiki wala hawasaidii wananchi wetu. Tuambie kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi mambo haya yafike mwisho. Nimetoa maelekezo kwamba mji wa Tanga, Tanga jiji ni chafu sana. Ukipita kwenye mitaro jiji ni chafu. Ukipita kwenye barabara za namba hizi za lami jiji ni chafu, michanga, hali ya nguvu kazi ipo.
Katika maadhimisho hayo ya miaka 47 yatakayofanyika wilayani Lushoto na baadaye katika viwanja vya Mkwakwani kwa mpira wa miguu kati ya watani wa jadi Wagosi wa Kaya dhidi ya Wanakimanumanu. Kiingilio ni bure. Pamela Chaula, Tanga TV.